Ni siku ya Ijumaa ya Mei 19, 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti. Na kwa siku ya leo magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu ni pamoja na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema viongozi wa dini, meya wakamatwa wakitoa msaada Lucky Vincent. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tuna habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa ndani zaidi inayosema mauaji tena Kibiti sasa ya mkumba mwenyekiti mstaafu CCM wilaya, polisi wataja kilichokwamisha. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa pili inasema matukio ya kuuawa mara kwa mara kwa wananchi wasio na hatia katika wilaya Kibiti mkoani Pwani yameendelea tena baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani humo Idi Kirungi mwenye umri wa miaka 60. Mauaji hayo ambayo huwakuta zaidi viongozi wa serikali za vijiji na wale wa CCM yameshagharimu maisha ya takriban watu 30 na kuzidisha hofu kwa wakazi wa wilaya hiyo. Aidha, licha ya jeshi la polisi kuendesha operesheni kadhaa ya kuwasaka wahalifu ikiwemo kuiweka wilaya Kibiti katika orodha ya maeneo yanayounda mkoa mpya wa kipolisi, bado mambo yanaelekea kuwa magumu kutokana na kile kinachoelezwa na polisi kuwa ni kutokuwepo kwa ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wananchi katika kuwapatia taarifa muhimu za kukomesha vitendo hivyo. Kwa mujibu wa polisi, tukio hilo la kuuawa kwa kiongozi huyo wa zamani wa CCM lilitokea juzi saa 1:40 ya usiku katika kijiji cha Muyui, kata ya Mtunda, wilayani humo. Akizungumza na gazeti la Nipashe jana, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga alisema watu wasiofahamika walimpiga risasi ya bega la kulia Kirungi wakati akitoka bafuni nje ya nyumba yake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu inasema kigogo wa mali kufuru TAKUKURU akaribia kotini, na habari hii inasema aliyekuwa mhasibu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Godfrey Gugai ambaye anadaiwa kukutwa na mali za thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5 sasa anaweza kufikishwa mahakamani wakati wowote. Chanzo cha uhakika kimeiambia gazeti la Nipashe kuwa mojawapo ya kosa litakalompeleka mahakamani kigogo huyo wa zamani wa TAKUKURU ni kosa la kujimbilikizia mali kinyume cha maadili ya utumishi wa umma. Pia mali hizo zinahusishwa na tuhuma za rushwa. Kwa mujibu wa tangazo la TAKUKURU jana, mali za mhasibu huyo wa zamani ni pamoja na nyumba 7 za magorofa zilizopo katika maeneo ya wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam, nyumba 9 za kawaida zikiwemo zilizopo kwenye maeneo mbalimbali ya majiji ya Dar es Salaam na la Mwanza na pia Musoma mkoani Mara, viwanja 37 vikiwemo vya kwenye maeneo ya karibu ya bahari kama Bagamoyo, Ununio, Mbweni na Kigamboni, magari 5 na pikipiki moja ambayo kwa pamoja thamani yake inakadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Chanzo hicho ndani ya TAKUKURU kililiambia gazeti la Nipashe jana kuwa taratibu zinakamilishwa na mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake wakati wowote kuanzia sasa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Tukizitazama habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema Trump aimwagia bongo trilioni 1.2. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga yasema tutalipiza kisasi Mwanza. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Tukilitazama pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Meya Arusha, viongozi wa dini mbaroni kwa amri ya Gambo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema mzee wa miaka 74 hukumiwa kunyongwa. Na habari hii tukitazama kwa ufupi zaidi inasema Mahakama Kuu imewahukumu watu wanne akiwemo mzee wa miaka 74 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia kuwa kukusudia. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Atuganile Ngwala alisema mzee huyo Edison Mbukwa Eliasi Mwaitambila mwenye umri wa miaka 39, wakazi wa Vyawa Mbozi, Baka Daniel mwenye umri wa miaka 28 na Leonard Mkisi mwenye umri wa miaka 34, wakazi wa Tunduma mkoani Songea Mkoani Songwe watanyongwa hadi kufa. Jaji Ngwala alisema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo pasipo kutia shaka, na hivyo mahakama itatoa adhabu hiyo ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Na katika kesi hiyo watu hawa wanadaiwa kutenda kosa hilo Januari 18 mwaka 2008 katika eneo la Black mjini Tunduma, Songwe. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Nape afunguka Malima kutishiwa risasi na polisi. Na habari hii pia tukiangalia inasema mbunge wa Mtama Nape Nnauye amevitaka vyombo vya dola kuangalia upya nguvu inayotumika kukamata raia ambao hawana silaha. Nape ametoa kauli hiyo takriban siku 55 baada ya askari kanzu mmoja kumtishia bastola wakati akijaribu kumzuia kwenda jengo la hoteli ya Protea kuzungumza na waandishi wa habari. Pia ametoa kauli hiyo baada ya aliyekuwa naibu waziri wa fedha Adam Malima kufyatuliwa risasi na askari wa jeshi la polisi katika mzozo uliotokana na dereva wa mbunge huyo wa zamani wa Mkuranga kuegesha gari sehemu isiyoruhusiwa. Nape hakusita kulinganisha matukio hayo mawili wakati alipoulizwa na mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Jambo lililotokea kwa Malima ni sawa na lile lililotokea, alisema, na kutoa hoja tofauti kufananisha matukio hayo mawili, akionekana kukwepa kuzungumzia kesi iliyofunguliwa dhidi ya Malima ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kuwazuia polisi kutekeleza wajibu wao. Ndio maana mimi ninaendelea kuishauri serikali kuendelea kuilinda nchi yetu kwa namna tulivyozoea, alisema Nape. Nnauye alisema kila nchi ina utaratibu wake ambao raia wameuzoea, na hapa nchini utaratibu uliozoeleka tangu kudai uhuru ni mazungumzo ya diplomasia kwa raia usikivu na ambaye hana silaha yoyote. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema kiongozi mwingine CCM auawa kwa risasi Kibiti akienda kuoga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Bashe Zito waikosoa serikali ndoto ya Tanzania ya viwanda. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine zinasema Nyalandu asimulia alivyohusika safari ya wanafunzi watatu kwenda Marekani. Habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kauli ya Lowassa yaitingisha tena CCM ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema hali mbaya Kibiti, kiongozi mwingine wa CCM auawa kwa risasi nyumbani kwake, mtoto wake ajeruhiwa, watendaji wa vijiji kata wakimbia vituo vyao vya kazi kwa hofu ya kuuawa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema wabunge wapinga kitanzi cha kodi kwa wawekezaji, na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema baadhi ya wabunge wamesema mazingira ya uwekezaji nchini sio mazuri kwa wawekezaji kutokana na kodi wanazotozwa. Kutokana na hali hiyo, wamesema serikali inatakiwa kuangalia upya mazingira hayo ili kuwavutia wawekezaji wengi zaidi. Malalamiko hayo yalitolewa na wabunge hao jana walipokuwa wakijadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji kwa mwaka wa fedha 2017/2018 iliyowasilishwa juzi na Waziri Charles Mwijage. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema Rasi Gambo adaiwa kutuma polisi kuzuia rambirambi, wavamia shule ya watoto waliopata ajali, meya waandishi wakamatwa. Na habari hii kwa ufupi zaidi inasema jeshi la polisi mkoani Arusha limewakamata viongozi wa shirikisho la wenye shule na vyuo binafsi nchini waliokuwa wamekwenda kutoa rambirambi kwa wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule ya msingi la Vincent waliofariki dunia kwa ajali ya basi hivi karibuni. Wengine waliokamatwa ni meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro, waandishi wa habari 10 kutoka vyombo mbalimbali vya habari waliokuwa wakifuatilia tukio hilo, viongozi wa dini 4, mkuu wa shule na diwani wa kata ya Olasiti. Kaimu kamanda polisi Yusufu Ilembo alithibitisha kutokuwa na amri ya kuwakamata viongozi na waandishi wa habari wakati wakitekeleza majukumu yao. Ni agizo la mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema mwanafunzi Lucky Vincent afanywa upasuaji uti wa mgongo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari ya michezo inasema Serengeti Boys ya chanua Angola. Zote ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wabunge wasema wawekezaji wapunguziwe vikwazo, wataka kuwepo kituo kimoja cha huduma. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema mwenyekiti Mwenyekiti mstaafu wa CCM Kibiti auawa, mtoto wake ajeruhiwa kwa risasi tumboni. Pia treni ya reli ya kati yasitisha safari, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Majeruhi wawili wa ajali ya Lucky Vincent wanaotibiwa Marekani wameanza kusimama na kuongea baada ya upasuaji. Pia mali za mhasibu wa mkoa TAKUKURU ambaye utajiri wake unakadiriwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.5 zimeanikwa. Na kuna habari ya michezo inayosema Serengeti Boys jana ilijisafishia njia kwa kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika baada ya kuichapa Angola mabao 2-1. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika wenye vyeti feki wakesha NECTA ni wale waliokata rufaa walia kufanywa figisu figisu na mabosi wao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Gambo atia aibu, azuia watu kutoa ubani wa milioni 18, aagiza viongozi wa dini, meya na waandishi wa kamati. Habari hii unaweza kuendelea pia kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mauaji Kibiti sasa yawatisha wana CCM ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Wabunge wapiga miayo, lakini pia Ndama akiri kutakatisha dola 540,000. Na kuna habari ya michezo inasema Serengeti Boys ya nusu finali. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wake ambao limeandika sakata la vyeti feki, majina mengine kibao kutolewa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia mauaji ya tikisa Kibiti yazua hofu kubwa, na habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mpogolo afichua sababu za CCM kupoteza majimbo ndani, habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Mauaji ya OCD Uvinza ya vuruga polisi. Pia maofisa ardhi daya wakalia kutikavu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Ndama akiri kosa la kutakatisha fedha. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, ambapo gazeti la Ijumaa kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Ijumaa unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Gazeti la Kiu vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoona kuna habari tu nyingi, na katika ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Na tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ambapo tuna gazeti la Bingwa, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Bingwa limeandika Yanga mafuriko Mwanza, mashabiki Geita, Dar, Moro, Tanga, Dodoma waanza kumiminika kufuata mwali wao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari unasema Yanga asema Simba ubingwa mnaota nyinyi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Msuva Manula kukomba mamilioni ya Simba ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari unasema hii ndio Man United ya mauaji 2017 2018, Serengeti Boys waanza kazi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari unasema Mwachen Sanchez amtetea Wenger, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari unasema Ronaldo amvulia kofia Zidane, Mbappe Isco nani kurisi namba 10 Madrid. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Waarabu wanne waitaka Yanga, Muhidini Ndolanga ashtuka. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Pia Simba waonyeshwa vichwa vipya, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Serengeti Boys hadi raha unaambiwa, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Sanchez ni shida Arsenal, lakini pia utata Jose Mourinho achenchia watu kuhusu Rodriguez. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa kwa nyuma kuna habari inasema Mourinho awapigia magoti Benteke, Zaha, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Na tukiliangalia pia gazeti la Champion kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kuna Yanga moja tu duniani, Yanga sasa ubingwa wa 27, Simba mara 8. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Pia kocha Simba mchagua Msuva ni habari nyingine hiyo. Magari Hans Poppe yashambuliwa kwa risasi, madereva wake 6 watekwa kwa mtutu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Pia kuna Serengeti Boys wafanya kweli AFCON waichapa Angola ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Peter Cech mbona poa tu Arsenal kucheza Europa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 12. Lakini pia Arsenal isiposhinda Jumapili, Sanchez anasepa, Ronaldo ataka Bale apigwe benchi finali, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini Mourinho aomba poa, wataka wapinzani wapunguze kasi, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi, lakini pia kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.